Kwa hiyo toka siku hiyo mfungwa haruhusiwi kupandishwa chombo cha maji. Wakaweka utaratibu, mfungwa anapandishwa ndege mpaka safari husika,
Kwanza kwa nini unapandishwa ndege kuja huku wakati kule ni kuliko kuna gereza vile vile? Kwa nini uje gereza la huku na kwa nini utolewe kule na ndege uje huku? Yaani kwa sababu gani unahamishwa?
kwa sababu pale mwisho miaka 7 au miaka 6 au 7 imezidi 10.
Maanisha nini hapo?
Yaani gereza lile ni dogo, alichukui wafungwa namba refu kuanzia miaka 50, 30, alichukui
Oh. Kwa hiyo pale wanakaa watu ambao wamefungwa chini ya miaka 6.
chini ya miaka 6.
Wewe una 59.
Ona 59 Ukonga.
Gereza gani lilikuwa linakufaa hapo? Ukonga. Hapo Bongolendi sasa Dar es Salaam hiyo.
Hapo nikasubiri ndege ilivyokuja, tukaenda tukapimwa afya zetu. Tumaliza kupimwa afya zetu, ndio tukaanza safari ya kwenda gereza la Ukonga.
Walikuwa wanawapima afya ya akili nini na usije mkajirusha na nyinyi kwenye ndege au ilikuwaje?
Alikuwa anapimwa tu afya ya maradhi yote, ujulikane una maradhi gani, una tatizo gani, una kipi, ili uanze kusaidiwa, kwa sababu tumepimwa, tunashukuru Mungu ikawa hatuna matatizo yoyote, ndo tukaanza na safari.
Hapo unakula skochi kutoka Mafia kuja Dar es Salaam. Mlikuwa kama watu wangapi mnakula skochi?
Ilikuwa wafungwa 10, mahabusu mmoja kesi ya mauaji, ikawa tuko wafungwa 10 na mahabusu mmoja.
Nani alikuwa amekula nyundo nyingi zaidi mule? Maana wewe umeniambia 59, kuna mwingine alikuwa zaidi ya hiyo au mnafanana?
Mimi peke yangu, wengine walikuwa wamekula nyundo za 30 30 tu.
Ah, 30 30 tu, yani kama ndogo. Ehe, mwanangu ndege imekuja hiyo.
Imekuja tukapanda tukaletwa huku Ukonga, tukafika pale Karakata, tukashuka, defender la magereza lipo likatupokea, tukaingia gerezani, tukaenda kurekodi gerezani, ndo tukaanza maisha yetu hapo.
Konga hiyo. Maisha ya kuingia jela miaka 59 yalianzia Mafia.
Alianza Mafia.
Na ulikaa muda gani umesema Mafia kule?
Mafia kule nilikaa mwaka mmoja haukuisha, kama miezi 8 au 10 nimekaa, ndo nikapelekwa Mafia. Nini Ukonga.
Sawa, tupe kidogo experience ya Ukonga na huku, yani bora ulikuwa unaona bora ningekuwa Mafia au bora nimekuja Ukonga?
Najua gereza la Mafia kiutaratibu kwanza ni dogo kiuzuri zaidi, lakini Ukonga watu ni wengi, karibuni watu 4,000. Watu 4,000 ujue ni sehemu ambapo kwa hata magonjwa ya mlipuko ni mengi kuliko gereza la watu 100 au 50. Hapo kuna tofauti, hata ulalaji ule unakuwa kule ulalaji wake kwa shida.
Sawa, sasa umeshatuhadisia simulizi yako, sasa inaanza kuniingia kwenye ubongo na mimi inaanza kunisisimua kwa sababu hapa ni Kikeke Digital. Sasa watu wanataka kujiuliza, ulifungwa miaka 59 2015, si ndio? Watu leo wanakuona uko nje 2025.
Unajua unapofungwa mahakama ya wilaya pale unafungwa tu, lakini unapokata rufaa kule ndo kwenye haki zako, kule ndo wanaojua wale kama je umeonewa au hata kama umefanya lakini hustahiki kufungwa miaka mingi. Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo ndo maana kule mahakama kuu ni sehemu ya masuala ya rufaa. Rufaa, wakati unakata rufaa unaulizwa unataka kukata rufaa, ndio basi weka nia. Kwa unapoweka nia, ile nia yako ndio itakuwa kwenda kusaidia wewe kwenda kusikilizwa kule na majaji. Lakini kama hauna nia huwezi ukasikilizwa, kutokana na sasa hivi na zamani. Zamani ilikuwa unaenda mahakamani bila nia, bila chochote, lakini sasa hivi bila nia pale mahakama kuu huwezi ukasikilizwa na mtu wowote na hakuna chochote kitakachofanyika.
Nia ndo nini sasa?
Nia ni karatasi ambayo kuwa ulianzia toka mahakama kuu, mahakama ya wilaya, bwana mimi sikuridhika na kifungo.
Sasa ushafungwa unamwambia nani na wewe uko ndani kule mfungwa, unaweza kuongea mambo hayo, watu wanashindwa kuelewa hapo unajua.
Sasa lazima usiridhike na kifungo kutokana na wale, hata kama umefanya lakini huwezi ukafungwa miaka 59.
Nani sasa anayekukatia rufaa hizo wakati umefungwa? Nimekwambia umeshasoma namba, sio una namba mgongoni. Nani anakukatia hizo rufaa?
Unakata mwenyewe ndio unakata rufaa.
Kwa utaratibu gani?
Kuna utaratibu unapitia kule magereza kule kule ndani. Bwana, Mimi nataka nikate rufaa, unawapa nia, unawaelezea ilivyoanza kesi yako mpaka ilipofikia. Kwa hiyo wale ndio wanakata rufaa, baadaye rufaa ile inatumwa Mahakama Kuu, inapelekwa kule. Inapopelekwa ile rufaa kule, inategemea na imefika vipi, kwa sababu waweza ukapeleka rufaa pengine mko watu 500 na nyote mnasubiri rufaa, ikawa faili lako pengine likawekwa chini zaidi, au ukapata bahati faili lako likawekwa katikati. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Mimi nashukuru Mungu faili langu liliwekwa katikati. Yaani sikuchelewa sana. Nilipofika Ukonga ikabidi
Ilikuwa umechukua muda gani pale Ukonga?
Ukonga pale toka 2015 nimekuja kutoka 2020.
Nyondo 5 hiyo. Wakati huo wote ulikuwa unakwenda mahakamani nini na unasikilizia kesi yako.
Naenda mahakamani bila majibu yoyote. Rufaa, unapopeleka rufaa, mheshimiwa kama hujaonana naye unapigwa deti ya miezi miwili. Yaani baada ya miezi miwili ndio unaenda kukutana tena na mheshimiwa jaji. Umeona? Kama hujaonana naye unapigwa tena tarehe ya miezi miwili tena. Kwa hiyo mimi nilipigwa deti kama mwaka mmoja hivi. Ikawa naenda narudi tu miezi miwili miwili, naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi.
Baada ya kuanza kusikilizwa,
Baada ya kuanza kusikilizwa rufaa ndio wakachaguliwa majaji wapya na mheshimiwa na Rais marehemu Magufuli. Wale majaji wapya waliochaguliwa wale ndio wakawa zile rufaa ndio wamekuja wakakabidhiwa, ndio maana haraka zikawa rufaa zinaenda haraka haraka. Waliotoka wametoka, waliobaki wamebaki, lakini rufaa zilienda haraka haraka. Mimi mwenyewe namshukuru Mungu nilitoka, hata kama kesi nilizikubali mwanzo, lakini nilizikubali kwa matatizo. Kwanza walinipiga sana, niseme, na mimi sikubisha, nikaongea ukweli, lakini bado mafia.
Ulipigwa wapi? Ulipigwa Mafia, ulipigwa huku? Ah, Mafia kule. Mkongoto wa hatari.
Kongoto hatari, marungu ya kibabe. Lakini mimi kila ninavyoambia ukweli wao naona ni uongo. Umeona? Mimi kana naongea ukweli lakini wao naona uongo.
Ah, yani wewe baada ya kupata zile shuruba shuruba zile virungu na nini ukawa unasema ukweli kutoka moyoni. Lakini wao wanasema sio huu ukweli, wanataka ukweli mwingine yani.
Kwa hiyo mpaka nafika stage nasema basi mimi kama mnaona mimi muongo basi mimi na wewe najua mimi ndio hayo, hakuna chingine ambacho kwa nakifahamu.
Na wao walikuwa wanauliza sana swali gani ambalo wao walikuwa wanakuuliza sana mpaka unapigwa hilo?
Mimi nilikuwa na swali kubwa nalo kuwa nauliziwa kituo cha polisi ni kujua mko wangapi na umeanza kumwibia nani na nani na nani na nani mpaka siku hapa ya leo kufikia huko mikononi kwetu. Ndio maswala alikuwa ananijibu, wananiuliza na mimi kana najibu ni fulani na fulani na fulani, kama naongea ukweli.
Wao hawaelewi.
Lakini kwa sababu nilipigwa mpaka nikaenda kulazwa, ile PF3 ile ndio ilosababisha mimi ile pale nisirudishe kituoni. PF3 ile pale ikabidi niandike kwenye faili langu mama la Mahakama Kuu, ikabidi rufaa ile na ile nini ile PF3 ndio ikaonekana kama kweli huyu alikubali kesi kwa kupigwa. Lakini ndio wajue sehemu ambapo kwa kuna watu waliosoma, sababu mtu aliosoma kama Mahakama Kuu ni watu waliosoma pale, inaenda sheria. Bwana huyu kweli kafanya, lakini hastahiki kufungwa miaka hii, bora ingefungwa miaka hii hapa hii. Kwa hiyo kakuta ule muda ambao kuwa walikutaka ufungwe, kwa hiyo unakuta ule muda ushapita. Kwa hiyo unakuta unaachiwa kutoka na wale wale si wamesoma. Kwa hiyo kama wamesoma wale wanatafuta haki, yani na haki wale ndio wenye haki ambao kwa wewe ya kuachiwa au ya kuendelea na adhabu yako.
Sasa mwanangu, hata kama unaniambia ndio hivyo, yaani miaka 59 afu umekaa miaka 5 unaachiwa. Hebu tuambie kwanza mwenyewe ulijifikiriaje na hata yani, hebu tuambie kwanza.
Kwanza mimi mwenyewe sikuamini kama mimi hiyo siku niloachiwa, sijaamini kama nimeachiwa. Mpaka najiuliza mara ngapi nimeachiwa au nimeambiwa nishuke Mahakama Kuu Kisutu.
Ilikuwa mahakama gani hiyo? Mahakama Kuu Kisutu. Siku ya mahakama, siku ya hukumu, hebu niambie ilikuwaje siku hiyo?
Siku hiyo ya hukumu ilikuwa yule wakili wa serikali anapanda pale kama mlalamikaji. Kwa hiyo wewe yani wewe mtuhumiwa mrufani, kwa sababu pale huitwi mtuhumiwa, unaitwa mrufani. Wewe mrufani unatetea sababu zako zile za nyongeza, kwa sababu unapokata rufaa unaambiwa eka sababu za nyongeza pengine 10 au 20. Hasa unapofika mahakamani pale waweza ikasomwa kesi, baadaye ukaambiwa katika sababu zako za nyongeza 10 zenye mashiko ni sababu 5. Pengine sababu 5 hazina mashiko. Unaelewa? Kwa hiyo zile sababu 5 unatakiwa uzitetee ili mahakama ikuelewe. Kwa hiyo unaanza kuzitetea zile, lakini pale wakili wa serikali ndo anakukandamiza wewe. Sasa wewe ndio unatetea sababu zako zile ili upate uhuru. Kwa pale ndo unaanza unaulizwa swali unajibu, unaulizwa maswali unajibu, unaulizwa maswali unajibu, mpaka inafikia hatua mheshimiwa nakuachia. Naona huyu kweli kafanya, lakini miaka hii hakustahiki kufungwa.
Mzee unatoka hiyo.
Unaachiwa pale, na bila kuachiwa kama hauna oda huwezi ukatoka. Lazima ukiachiwa upewe na oda yako pale pale kabisa.
Oda ndo nini?
Bwana, oda ni karatasi ambayo kwa ya kumpelekea kwa gereza kwamba huyu bwana kaachiwa na oda yake hii hapa.
Kwa nini tena gerezani hukumu imetoka huko?
Yani kule ukishaachiwa lazima uende tena gerezani ukafutishe, sababu wewe pale umeenda mrufani lakini ni mfungwa. Hujafutisha kule, kuna nguo hujarudisha nguo za watu za magereza, zile nguo zao zile. Hujaenda kufutisha kwenye mafaili yako. Kwa hiyo utulivu wangu na nidhamu zangu ndo zilizonisaidia vile vile nikaachiwa kutokana na wale mimi nitoka nimekaa Ukonga, sije kugombana na mtu, sije kupigana na mtu, sije kuleta vitu vya ajabu. Nilikuwa nafuata msaafu wa jela, ninavyopangiwa ndo ninavyofanya. Ndio maana nimetoka sina kovu, nimetoka nikiwa afya na afya njema kabisa, na kazi nilikuwa nafanya.